A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuendelea na maudhui yetu tulioanza jana juu ya je, khitma yamfikia maiti? Jana mtakumbuka nijaribu kuwakumbusha haswa vijana mambo yalivyokuwa zamani, watu walivyokuwa wakisomea watu wao khitma nyakati mbalimbali, na tukaona kwamba katika tarikhi yetu hii ya Afrika Mashariki kumekuja kipindi ambapo mambo haya yamedhoofika au sehemu nyingine yametupiliwa mbali kabisa, kiasi cha kwamba watu hawasomei tena watu wao khitma, kwa sababu waamini kwamba khitma haimfikii maiti na khitma ni uzushi, ni kitu ambacho hakikufanywa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na vile vile makumbuka tukaeleza ni kitu gani kilichosababisha mambo haya kwa huku kwetu, na tukasema tutajaribu katika majlisi hii ya jana na ya leo kuonesha kwamba khitma yamfikia maiti, na tukasema katika kuthibitisha hilo tutatumia mbinu mbili. Ya kwanza ni kutegemea, ni kueleza yale ambayo tumetegemea ya kuthibitishia kwamba khitma yamfikia maiti, na pili ni kueleza nini majibu yetu juu ya zile hoja zinazotolewa kusema haimfikii maiti. Na tukataja ile aya itumiwayo kuonesha kwamba haimfikii maiti, wa alaysa lilinsani illa ma saa. Na tukasema kwamba twaikubali aya hii kwamba ni aya ya Qur'ani, isipokuwa kwamba tulivyoielewa sisi ni tofauti na walivyoielewa wao. Na tukaeleza kwamba ni imani yetu kwamba tafsiri wanavyoieleza wao ya aya hii sivyo tunavyoieleza sisi na sababu zetu, na tukatolea ushahidi jana. Lakini kabla ya hapo tukaeleza kwamba Waislamu wote wakubaliana kwamba imani yenye manufaa, imani yenye faida ni ile imani inayofuatana na vitendo vyema.
Yani imani tu bila ya amalun salih haina maana. Kwa hivyo ili imani iwe ina maana, ina manufaa, ni lazima imani ile ifuatane na amalun salih. Wewe uifanyie amali imani yako. Na tukatoa mfano wa taa hizi na banka. Lakini tukasema pamoja na hivyo vile vile mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na ukarimu wake amefungua mlango wa mtu hata kama baada ya shakufa kunufaika kwa amal za wale walio hai. Hii ni katika ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukatoa mifano vile vile, lakini tukasema kuna katika aina mbili za vitendo vinavyotendeka baada ya mtu kufa. Aina moja ni kitendo ambacho yule aliyekufa alikifanya yeye mwenyewe alipokuwa hai, kisha kikaendelea baada ya yeye kufa. Tukasema juu ya kitendo hiki Waislamu wote wakubali kwamba mtu akiwa ametangulia kufanya amali njema kisha akafa na ile amali njema ikawa yaendelea, basi kila ikiendelea ile amali njema aliyoifanya wakati wa uhai wake, yeye aendelea kupata thawabu zake japokuwa ashakufa. Hii ni aina moja ambayo tumesema sote wanaokubali khitma na wasokubali tukubali. Kisha aina ya pili ndipo ambapo pana ikhtilafu, ni kwamba ile amal hakuifanya yeye yule maiti, imefanywa na mtu mwingine baada ya yeye kufa. Thawabu zitamfikia au hazimfikii? Hapa ndipo penye ikhtilafu. Wao wasema hazimfikii, sisi twasema zamfikia. Katika kusema hazimfikii, wao watoa ushahidi. Katika jumla ya ushahidi watoao ni hii aya ya 39 katika sura ya 53 isemayo wa alaysa lilinsani illa ma saa. Hii ndio aya wanaoitoa. Na katika hadithi watoa idha mata ibnu adam anqata'a amalu, binadamu akifa amali zake hutindika, hukoma, illa min thalath, isipokuwa katika mambo matatu kama tulivyoitaja jana. Sisi tukasema twazikubali kwamba hii ni aya ya Mwenyezi Mungu na iko kweli katika Qur'ani, na tukubali kwa kuwa hii ni hadithi ya Mtume na ni hadithi sahihi. Lakini na sisi nasi tuna maelezo yetu juu ya aya hii na hadithi hii. Tukaeleza wa alaysa lilinsani illa ma saa. Tukasema ukiitukua aya peke yake hutaielewa vizuri mpaka uitukue hii aya katika fuo lake, katika context yake, pale ndipo utakapoielewa. Uzitukue aya zilizokuwa kabla ya aya hii na aya zilizokuja baada ya aya hii. Hii aya wa alaysa lilinsani illa ma saa imezingirwa na aya kabla yake, imezingirwa na aya baada yake. Na tukasema tukiziangalia tutaziona mathalan kabla ya wa alaysa lilinsani kuna aya isemayo alla taziru waziratun wizra ukhra, kisha ndio wa alaysa lilinsani illa ma saa. Baada ya hapo kuna wa anna sa'yahu sawfa yura. Sasa kabla kuna alla taziru waziratun wizra ukhra, yazungumza habari ya wizr Ni dhambi, ni jambo zito, kwamba dhambi zako hazibebwi na mtu mwingine, ni zako wewe mwenyewe. Huwezi kumpa mtu mwingine akakubebea, wala mtu yeye hawezi kusema atakutoshea dhambi zako. Mzigo wako wa dhambi zako ni wako mwenyewe. Babako hatakufaa kwa hilo, wala mwanayo hatakufaa. Na tukasema tukiziangalia hizi aya zilizotangulia na zilizokuja baada yake, tutaona kwamba masala yenyewe yazungumza masala ya adhabu, si masala ya thawabu. Tunapozungumza masala ya khitma, tunazungumza masala ya thawabu. Kwa hivyo hii aya haihusiani na thawabu, yahusiana na adhabu. Kikatwaziwacho na aya ni kwamba adhabu, dhambi zako hatapawa mtu mwingine, na dhambi za mtu mwingine hutapawa wewe. Ndio makusudio wa alaisa lilinsani illa masaa. Na tukasema vile vile, tukaeleza habari ya lamu iliyo katika lilinsani, tukaonesha kwa kuna lamu ambazo zazungumza kunufaika, yani ni lamu hii ikitumika ni kunufaika. Lakini tukasema hapa katika aya hii lamu iliyotumika hapa wa alaisa lilinsani, kile atakachopata mwanadamu hapa si jambo la faida, jambo la hasara. Kwa hivyo hapa ni binadamu, manake lile analostahili si analostahiki. Na nikaeleza kwa Kiswahili tunaposema kustahiki na kustahili ni maana mbalimbali. Mtu haambiwi astahiki jambo baya, huambiwa astahili jambo baya. Ukipatwa na jambo baya huambiwa wewe wastahili kupatikana na jambo lile. Kustahiki, wastahiki jambo zuri katika lugha ya Kiswahili. Mradi tukaeleza na tukatoa mifano juu ya hayo vile vile. Lakini kumalizia katika mifano tuliotoa jana juu ya wa alaysa lilinsani illa ma saa, hata kama tutakubali vile wanavyoeleza jamaa, itakuwa aya yazungumza kwamba amali yoyote mtu afanyayo yamrudia yeye, haimrudii mtu mwingine. Lakini aya yasema hilo tu, aya haikatai kwamba mtu aweza kunufaika kwa amali ya mtu mwingine. Kwa maneno mengine, na kwamba kila mtu atakuwa matokeo ya ile amali yake. Akifanya kheri atapata kheri, akifanya shari atapata shari. Yale atakayoyafanya ndiyo atakayoyapata, yani yale atakayoyapanda ndiyo atakayoyatuma. Ndiyo makusudio ya aya hii. Akifanya kheri atapata malipo ya kheri, kama tuambiwavyo katika Qur'ani aya nyingine, man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alaiha. Kwa hivyo wa alaysa lilinsani illa ma saa, itakuwa ni kama vile tuambiwavyo katika Qur'ani, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Sasa wewe mwenyewe lile utakalolifanya ndilo utakalolipata. Haina maana kwamba mwingine hawezi kukupa, huwezi kunufaika kwa kitu cha mwingine.
Ni kwamba wewe mwenyewe katika yale utakayoyafanya, matokeo yake ni yale uliyoyafanya, wema kwa wema, uovu kwa uovu. Hivi ndivyo tunavyoielewa sisi aya hii. Aya yenyewe hatuielewi na haieleweki kwamba yakataa kumpa mtu mwingine thawabu ulizonazo, yakataa tu yeye kupata ambacho hakukituma. Nafikiri iko wazi, lakini tukiwa tunataka kuelewa zaidi vizuri, tutukue mfano katika maisha ya kawaida. Tuseme mzazi amemfungulia duka mtoto wake, akamfungulia duka akamtilia kila kitu, kisha akamwambia, kwa kuwa duka hili utakavyoiendesha biashara yako na bidii yako ndicho utakachokipata katika biashara yako hii. Mimi nishakupa duka, sasa ni wewe na bidii yako. Bidii yako ukiitia vizuri utapata faida, usipoitia bidii yako vizuri duka litaanguka. Mzazi akamwambia mwanawe hivyo. Je, akimwambia hivyo ndio amemwambia lau akitokea mtu kukupa wewe usipokee? Utaona kwamba hakumwambia hilo. Amwambia katika hii biashara yako itategemea utakavyoifanya hii biashara, kuinuka kwake ni wewe kwa hiki nilichokupa ukifanyie kazi, ukilegea kitaanguka. Lakini sasa akitokea yule mtu akampa yule mwanawe, yule mtoto akenda kwa mzazi akamwambia, ulinambia wewe kwamba mimi manufaa nitakayopata ni yale ya juhudi yangu katika duka langu, mbona mimi nanufaika kwa juhudi ya mwingine? Maanake kile nilicholetewa yule aliyeniletea ndiye alikifanyia kazi akakipata akaniletea mimi. Baba akamwambia, mimi maneno yangu nilipokuambia ilikuwa katika ile amali yako, katika ile biashara. Ukitepetea katika ile biashara utaanguka, ukifanya juhudi utaongoka. Sasa utakachokipata wewe katika biashara ni kile chako ulichokitolea jasho, lakini sikuingilii mimi katika atakachokupa mtu. Sasa ndiyo hali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akwambia wewe ile juhudi yako ukifanya kadri hii, malipo yako yatakuwa ni kadri hii, hutapata malipo kadri hii. Lakini Mungu hakukuzuia mtu mwingine kukupa kikajalizwa hiki kadri hii kikawa kadri hii, isipokuwa kwa ile juhudi yako wewe hutapata zaidi ya ile ulilolifanya. Kwa hivyo aya haikatai kupawa na mwingine wewe. Aya yakataa wewe kupata zaidi ya ile juhudi yako katika ile juhudi yako.
Ndio wa alaisa lilinsani illa ma saa. Kwa maneno mengine ni kwamba aya ya kwambia kwamba wewe tegemea juhudi yako na amali yako, ndio msingi wa kukufundisha kujitegemea wewe. Kama tuambiwavyo, msiwe kama Mayahudi mkawa mwajigamba kwa nasabu zenu, nahnu abnaullahi wa ahibbau, au mkakaa mkajigamba lan tamassana nar illa ayyaman ma'duda, kwa kuwa moto sisi hautatugusa ila kwa siku chache. Nyinyi tegemea amal zenu, kwa sababu wewe utalipwa kwa ile amal utakaofanya. Lakini haina maana kwamba pakitokea mtu akakupa zaidi kitakuwa wewe si chako. Kwa hujja hii, kwa hivyo sisi tuamini kwamba wewe utapata thawabu za swala zako swalizo, Mungu akikutilia taufiki, za saumu zako ufungazo, za hija yako na ibada nyingine zote. Na wenzio nao wakitokea wakataka kukuongeza katika thawabu zao wakakupa, pia zitakufikia, kwa sababu aya haikatai hilo. Hayo juu ya aya. Kisha kuna hadithi nayo inayotumiwa tunayoambiwa, idha mata ibnu adama inqata'a amalu illa min thalath, mwanadamu akifa amali zake zote hutindika, hukoma, illa min thalathin, isipokuwa za mambo matatu. Sadaqatin jariya, sadaka yenye kuendelea, au ilmin yuntafa'u bih, au elimu ipatikanayo faida kwayo, au waladin salihin yad'u la, au mtoto mwema wa kumuombea. Hii ni hadithi ya kweli, lakini wanavyoielewa ndugu zetu sivyo tunavyoielewa sisi. Sisi twaielewa hivi, twaielewa kwamba wewe ndiye unayejitumia katika mambo unayojitumia wewe mwenyewe. Kuna mambo ambayo faida yake yaendelea mpaka baada ya kufa wewe. Yale ambayo wewe umejitumia wakati wa uhai wako yakaendelea mpaka baada ya wewe kufa ni haya matatu. Ukishakufa wewe huwezi kufanya amali tena. Kwa hivyo wewe mwenyewe kufanya ile amal kutakoma, utabakia kutumia matunda ya amali yako ambayo yataendelea, nao ni haya mambo matatu. Yani kila amal ambayo wewe waifanya mubasharatan, directly, wewe mwenyewe waifanya, ukifa huwezi tena kuifanya kwa sababu ushakufa. Lakini faida Ya amal maalum katika amal ulizokuwa ukizifanya itaendelea. Wewe ulipokuwa uhai ulikuwa ukiswali, lakini idha mata ibnu adam anqata amalu, ukifa amali yako ya kuswali imekwisha. Sababu zako utakazozikuta za zile swala ulizoziswali, hupati tena thawabu ya zaidi ya kuswali kwa sababu ushakufa, huswali tena. Lakini ulijenga msikiti, umekufa, hupaki tena toka, bamba likivuja hulizibi tena, lakini msikiti waendelea waswaliwa, thawabu zako zaendelea kukupata wewe, japokuwa wewe huko tena kuushaliki, kuuripea ule msikiti, maadamu msikiti upo upo. Kwa hivyo kuna amal ambazo zatindika zakatika ukifa wewe, swala ishakatika kwa sababu huswali tena. Kwa hivyo sasa, ingawa ni amal ambayo umeifanya, umelipwa ulipokuwa ukiifanya, baada ya kufa haifanyiki tena. Lakini kuna na amali nyingine ambayo wewe ushakufa na huifanyi tena, lakini katika jumla ya mambo yaliyowekwa kwamba utaendelea kupata thawabu zake ni hilo: umejenga msikiti, msikiti waendelea kuswaliwa, wewe Mwenyezi Mungu amekuwekea thawabu zake. Umesomesha, wewe husomeshi tena, ushaondoka, utapata thawabu za kusomeshwa baada ya wewe kufa. Ungekuwa uko hai, ungepata thawabu za wewe kuendelea kusomesha, ukapata na thawabu za wanafunzi wako kusomesha. Sasa kwa sababu ya kufa, katika amali yako ambayo ni katika hizi inqataa amalu, ni ile ya kusomesha wewe mwenyewe, inqataa, ile imekatika. Lakini ile ambayo elimu yako ya kuendelea, ile yaendelea. Kwa hivyo inapoambiwa idha mata ibnu adam inqataa amalu, ni amali ile ambayo aifanya mubasharatan, zile zimetindika isipokuwa aina tatu hizi. Kwa hivyo ukiangalia baada ya mambo hayo mengine yako nje ya maudhui. Masala ya kwamba mtu atanufaika kwa amali ya mwingine haimo hapa. Hii hadithi haitanganyi masala hayo, yazungumzia tu yale ambayo wewe mwenyewe huwezi kuyatumia, kujitumia tena. Wewe huwezi kujitumia wewe mwenyewe kwa sababu sasa umeshakufa. Sasa kuwa huwezi kujitumia ni tofauti na kwa kuwa waweza kutunukiwa. Waweza kuwa wewe huwezi kujitumikia, wewe huwezi kujitumia jambo fulani, lakini ikawa huzuiwi wewe kunufaika mtu mwingine akikupa. Sasa hadithi ya kataa tu kwa kuwa wewe hutaweza kujitumia wewe mwenyewe, lakini hadithi haikatai wewe kupawa na wengine au wewe kutumiwa na wengine wakakupa. Ndiyo maana sisi tuielewavyo sisi hadithi hii, idha mata ibnu adam inqata amalu. Kwa hivyo sisi tuiona hadithi hii haizuii hitima kusomewa mtu, kwa sababu masala ya maiti kunufaika kwa amali isiyokuwa yake haimo katika hadithi hii. Na tukiangalia kuna hadithi kadhaa wa kadhaa za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zinazosomwa na zinazokubaliwa na hata hao wanaokataa khitma wakubali watu kwamba Kuna hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu akifa na akawa anasaumu, walii wake amfungie. Kwa nini? Kama walii wake amfungie, walii wake mtu au mwanawe yeye, si yeye? Kwa sababu kama alikuwa ni yeye angekuwa vile vile aweza kuwa mbadala yake, lakini Qur'ani yakataa, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Na aya kadhaa kadha ya Qur'ani zakataa kwa kuwa mtoto hawezi kumfaa baba wala baba hawezi kumfaa mwana. Kama ilikuwa kitu kimoja ingekuwa hakuna mambo hayo. Sasa kwa nini akawa aweza kumfungia? Maanake kuna mtoto, kuna na baba. Sasa masala ni kwamba nafsi yake baba hakufanya kitu kile, amefanyiwa na mwanawe au walii wake, na thawabu zitamfikia. Tayari imeshaonesha kwamba asiyekuwa maiti aweza kufanya kitu, faida ikamfikia maiti. Masala hapa si nani katika asiyekuwa maiti, masala ni kwamba ni maiti na asiyekuwa maiti, ndio suala iliyopo. Kwa hivyo maiti amekufa, kama hakuna kitu chochote kimfaacho, kwa nini awaambie waweza kumfungia, waweza kumuhijia, waweza kumuondolea nadhiri? Kwa nini waweza kumlipia sadaka? Hizi zote ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zakubaliwa. Kwa hivyo zatuonesha kwamba masala ya idha mata ibnu adam inqataa amalu, watu wameifinya sana hadithi hii. Haikuwa na maana ya kwamba ni kila kitu hakiwezi kumfikia maiti. Sasa kwa maelezo haya twaona kwamba binadamu aweza kunufaika kwa amal ya asiyekuwa yeye. Kwa hivyo binadamu khitma yamfikia, thawabu za khitma zamfikia maiti. Na haya ni mambo ambayo yakubaliwa katika madhahib mbalimbali. Ndiyo sababu ikawa zamani wazee wetu wakizisoma khitma, na mpaka leo alhamdulillah baadhi ya mashekhe wetu na baadhi ya ndugu zetu waendelea kuzisoma. Sasa katika masala haya si sawa mtu kuja akakata tu maadamu yeye hataki kusoma hitima, akataka na watu wote waamini hitima haifiki kwa maiti, kwa sababu wanazuoni waliosema kwa kuwa yafika ni wote waziona hizi hadithi na wamezielewa hivi tulivyozielewa sisi, tulivyozieleza sisi, hivi ndivyo walivyoelewa. Na hili ni jambo ambalo ni muhimu sana, kwa sababu kwa siku hizi hutumiwa sana hujja hii ya kwamba kwani wao wanazuoni ni mitume. Hujja hii mara nyingi hutumiwa watu wakishaelezwa mambo wakatolewa na ushahidi, upesi upesi huruka wakakwambia mwanachuoni au imamu fulani si mtume, sisi twataka kumfuata mtume tu. Sasa ndugu zangu na wanangu, hujja kama hiyo isiwadanganye. Hakuna mtu yoyote katika sisi ambaye amfuata mtume tu moja kwa moja, hakuna. Kwa Kwa sababu kama nilivyosema mara nyingi, hakuna mwenye ujuzi wa kufahamu mtume maneno yake yeye mwenyewe moja kwa moja, kwa sababu kuwaelewa maneno ya mtume wewe mwenyewe moja kwa moja mpaka uwe ni mtu aitwaye muhaddith, na sisi hatuna muhaddith hapa. Wanazuoni wetu wakubwa wakubwa alhamdulillah, pamoja na ilmu zao, lakini si muhaddith. Kwa hivyo tufanyalo sisi kuwa kila mmoja katika sisi humtafuta muhaddith asema nini juu ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha yeye akafuata kauli ya yule muhaddith aliyesema vile, yeye akakwambia na mimi nasema hivi. Kwa hivyo yeye hakumuelewa Mtume moja kwa moja, amemuelewa Mtume kupitia kwa yule muhaddith aliyempenda yeye, na mwenzake naye vile vile ana muhaddith aliyemtegemea ambaye ndiye amuelewaye Mtume, na muhadithi wa mwenzako amesema kinyume na muhadithi wako. Kwa hivyo kama ambavyo yeye hakumuelewa Mtume moja kwa moja ila amepitia kwa mwanachuoni wa hadithi, ndivyo na wewe vile vile hukumuelewa Mtume. Hapo ukituambia kwamba Mtume amesema hivi na maana yake ni hivi, si maana ile si yako wewe, ni maana ya wanazuoni wanaomuelewa Mtume. Na mimi nami nikitoa kama hivi nilivyotoa, si mimi, kwa sababu mimi si muhaddith, namfuata mwanachuoni ambaye amemuelewa Mtume. Sasa nakueleza namna mbili hizi, hawa wasemao hivi waelewa hivi na sisi twaelewa hivi. Sasa wewe una hiari nawe kuangalia, waziona maelezo gani ni maakuli zaidi. Ikiwa wewe waamini kwamba amal ya asiyekuwa maiti haimfikii maiti, utakuwa umekabiliwa na suala, kwa nini afungiwa maiti? Kwa nini ahijiwa maiti? Kwa nini atolewa sadaka maiti? Kwa sababu anayefunga, mtu akishakuitwa maiti hawezi kufunga, mtu akishaitwa maiti hawezi kuhiji, mtu akishaitwa maiti hawezi kutoa sadaka. Sasa akiambiwa maiti afungiwa, ina maana si yeye afungaye, ni mtu mwingine humfungia. Ikiwa mtu mwingine amfungia, suala ni thawabu za saumu ile atazipata maiti au atazipata aliyefunga? Kama atazipata aliyefunga, kwa nini amfungie maiti asijifungie mwenyewe? Kama atazipata maiti, si ishaonesha kwamba mtu mwingine aweza kufanya amal faida yake akaipata maiti? Ikiwa maiti aweza kupata faida thawabu za saumu, ikiwa maiti aweza kupata thawabu za hija, ikiwa maiti aweza kupata thawabu za sadaka, kwa nini maiti yule asipate thawabu za hitima? Ila ikiwa utazikataa hadithi hizi za kusema maiti yafungiwa, maiti yahijiwa, maiti yatolewa sadaka, lakini hakuna aliyezikataa, wote wazikubali kwa kuwa ni hadithi ziko na ni hadithi za sawasawa. Kwa hivyo tukitia katika mizani mambo haya, tutaona kwamba khitma yamfikia maiti kwa hoja hizi ambazo tumezieleza, na ni jambo ambalo Mbali na kwamba yamfikia thawabu maiti, ni jambo yataka litiliwe nguvu sana, kwa sababu kuna baadhi ya mambo watu wakiyapinga hawaelewi twapinga nini, na hatuelewi hatari tunayoileta. Kuna vitu ambavyo vimeondolewa katika jamii zetu siku hizi ambavyo ulikuwa huvielewi faida yake, na mpaka leo hatujataamal. Nitarudia masala ya khitma, lakini nitaka kwenda nje kidogo. Mpaka leo hatujataamal. Sisi zamani tulipokuwa vijana tulikuwa tuna desturi, hatulali mpaka tupigishwe shahada. Ulikuwa hulali wewe mpaka upige shahada. Ilikuwa nyumbani ishikiliwa ile, kabla ya kulala upige ushahadu an la ilaha illa Allah, unashika na kidole uoneshe hivi, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ndio ulale. Tangu mdogo wewe wafundishwa mambo haya. Leo tumeyatupa haya. Mtoto tangu udogoni akikariri ile shahada ndio akumbuka kwa kuwa kuna Mungu na Muhammad ni mtume wake. Ni tofauti na mtoto ambaye akilala hapigi shahada. Zamani ulikuwa ukila ni lazima ufundishwe kupiga bismillahir rahmanir rahim kabla ya kupiga tonge, na lazima useme alhamdulillahi rabbil alamin. Leo yamepuuzwa mambo haya, yankuja maanake katika kuyavunda, katika kuzipinga hizo ziitwazo bid'a, wamekwenda watu upande mwingine mpaka kila jambo lililokuwa limefungamana na wale waitwao wameweka bid'a, watu wametupa. Chembe cha Kiswahili tumetupa jongoo na ung'ongo wake. Sasa mambo yale imekuwa nini kupinga bid'a? Nkuangalia wale watu wasoma maulidi, basi mambo yafanywao na wale yote yatupwe. Kwa hivyo sasa vitu kama hivi vimekuwa nyuradi, zimekuwa hazina maana tena. Leo ukisoma uradi wewe utaonekana umeleta bid'a, ukileta mambo kama haya utaonekana umeleta bid'a. Lakini yalikuwa na sababu zake yale, yakileta ile ulfa, yakileta muamko yule mtoto wa Kiislamu kujitambua kwa kuwa yeye ni mtoto wa Kiislamu, ambao sasa hakuna tena. Yale mambo ambayo yalikuwa watu wakikaa wakatanganya mikono wakala katika chombo kimoja, tumekidharau. Sasa twala kila mtu na sahani yake. Mambo ya kutanganya watoto nyumbani, kutiliwa chakula katika sinia, wote wakatanganya pamoja, tumeyavunda yale. Yana sababu zake, yana mambo yake mazuri yaletao yale, wale vijana kujiona ni kitu kimoja. Sasa hakuna tena. Sasa na masala haya ya khitma yalikuwa ya mbali ya kuwa habari ya thawabu, yajenga yale mahaba na umoja, kwa sababu wewe ulikuwa utamsomea maiti wako khitma, na mimi ni rafiki yako, hanihusu yule maiti wala wewe hunihusu, lakini na mimi nami nitamsomea maiti wako khitma kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Sasa mimi kujitolea kumsomea babako khitma au mke wako nikajitolea kumsomea khitma, na wewe ni rafiki yangu tu, kitendo kile cha kutia mahaba wewe hakikutii. Utanionaje mimi? Utaniona mimi ni rafiki kweli, nakupendea na maiti wako alipokufa. Na watu wakija wakitangamanika pale, tukikusanyika sote, ukaona kama ni mtaani kwenu watu wote wamekuja, au mjini kwenu, au marafiki zako, Wamekuja wameshirikiana na wewe, sote tukamsomea yule maiti. Je, tumekuunga mkono, tumekutia mahaba? Hatukukutia? Katika ule msiba ambao umekupata wewe, umeona kwamba umepokewa mzigo ulionao, hukupokewa. Sasa si lazima, kama nilivyozungumza katika masala ya bid'a, si lazima jambo aina ile liwe limefanywa na Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Mtume kuna mambo ameainia yeye, amesema hili. Kuna mambo ametuwekea misingi tu, kama nilivyosema, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza tuangalie mayatima. Vipi? Hakutuambia, ametuatia. Zamani ilikuwa kumwangalia yatima kumtukua ukamweka nyumbani ukamlea pamoja na watoto wake. Leo umekuja wakati hali ya uchumi mbaya, huna uwezo wa kumtukua mtoto ukamtia nyumbani kwako ukamlea pamoja na watoto wako, watoto wako mwenyewe wakushinda. Lakini kwa sababu ya amri ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwamba tuangalie mayatima, tuwarehemu mayatima, unsikia kwamba kuna nyumba ya mayatima, na kwa sababu wamekusanywa wengi, wamefanya hisabu, wasema ukitoa shilingi 100 waweza kumlisha yatima mmoja mwezi mzima. Kwako wewe ni rahisi sasa kutoa shilingi 100 ambayo itatanganywa na 100. Kuna watoto 100 kule tayari, shilingi 10,000, shilingi 10,000 kwa mwezi zalisha watoto 1000, watoto 100. Kwa hivyo wewe sasa shilingi 100 itasaidia kumlisha mtoto yule ambaye lau ungemtukua nyumbani angekushinda kumlisha kwa shilingi 100, zingekuwa hazitoshi, sababu kuna wengi. Kwa hivyo kila watoto wakiwa ni wengi zaidi, gharama zao zapungua za kuwalisha. Sasa leo tuseme kwa sababu Mtume hakujenga nyumba za mayatima, kwa hivyo ni bid'a kufanya vile. Mahali gani ambapo Mtume amezuia kusijengwe nyumba za mayatima? Kwa hivyo Mtume hakuingilia katika tafasili za namna ya kuangalia mayatima. Sasa hali kadhalika kwa mambo kama haya, si lazima iwe maswahaba walikaa wakasoma khitma. Lililo lazima ni kwamba tumeambiwa tumuombee Mungu maiti, na kumwombea aombaye si yeye, sisi tuombao, ni amali ni yetu sisi, yeye itampatia faida. Na tumeambiwa kwamba amal dua ukiitanguliza kitendo chema, amalun saleh, ukakisindikizia ile dua mbora. Kuna kitendo chema zaidi ya kusoma Qur'ani, ikawa watu wakakusanyika wakaisoma Qur'ani, wakaisoma khitma, kisha wakatawassal kwa ile amal ya kusoma Qur'ani kumpelekea kuisindikizia ile dua ya kumwombea yule maiti. Pana makosa gani? Mbali na kwamba juu yake tutakuwa tumevuta yale mahaba baina yetu. Sasa mambo kama haya katika Uislamu lazima tuyaangalie. Uislamu hauangalii tu ile sharia yenyewe, waangalia na ukiangalia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa sallam utasikia kwa kuwa manake Mtume ametuhusia kumtazama jirani mpaka tumefikiria kwamba angemrithisha. Sasa ukiangalia hadithi utakuta maneno kidogo, Mtume amesema Allah Allah jirani, lakini nyuma watu walipokuwa wakielewa maana ya ujirani, angalia mahaba yaliokuwako leo. Sasa tumepuuza, angalia madhara yaliyoko.
Na hakuna kitu cha zaidi, ni roho tu kwa zimeharibika, kwa sababu majirani wako vile vile kama walivyokuwa wakati wa wazee wetu na wakati wetu wako majirani, na kile kile kidogo tulichonacho walichokuwa wazee wanacho na sisi tunacho. Dogo sana ni watu kupelekeana hidaya. Siku hizi hakuna. Ilikuwa watu ukipeleka hidaya kisahani chako hakirudi kitupu. Ulikuwa ukipika chakula chako wewe nyumbani ukaona una tunu, hutia kisahanini ukapeleka kwa jirani. Jirani akishachukua chakula kile, sahani yake yako hairudishi sahani tupu, na yeye chochote alichopika kwa umaskini wake atakutilia, atakurudisha. Kisahani chako kitarudi kina kitu. Haidhuru chako wewe, pengine una nafasi nzuri, kizuri zaidi, cha fakhri zaidi, lakini na yeye atakuletea kile chake kidogo. Sasa ile ni yafuatana nini ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isemayo panani hidaya mtapendana. Sasa wewe ukishafanya vile na mwenzio akafanya vile, majengeka ule yale mahaba. Sasa utaviona hivi ni vitu vidogo vidogo ukiviangalia kwa macho, lakini vina athari kubwa, na ni kwa sababu tumevidharau hivi vitu vidogo vidogo ndio umma letu leo ukawa hivi leo. Leo sisi tupiga kelele, balaa yote imetuingilia. Imetuingilia kwa nini? Imetuingilia kwa sababu tuko mbalimbali, hatushirikiani tena. Kushirikiana, tulikuwa tukishirikiana gani? Kulikuwa kukitumiwa mbinu kama hizi za hikma, ndizo watu wakishirikiana. Lakini sasa tukiyaondoa haya, tukiyaondoa na mengine kama haya, tushaondoa ule ushirikiano. Tukishaondoa ule ushirikiano, tuko vipi? Tuko mbalimbali. Sasa leo sisi tuwapiga kelele kwa kuwa ulimwengu umebadilika, wakati wetu sio ule. Sisi wenyewe tuna makosa ya watoto wetu, hatukuwalea tulivyolelewa sisi. Lau sisi tungejaribu kukumbuka tulivyolelewa sisi na watoto wetu tukawalea vile, ingekuwa hali ni ile ile. Lakini leo afika hadi ya kuwa mtu babake mtoto wangu hamjui mtoto wa ndugu yangu, hawajuani. Nini? Kwa sababu vitu kama hivi vyaondoka. Pakitokea masala ya maiti, hakuna tena ya kutangulia wale wenye haki zaidi, hawajijui tena haki zao, hawapo tena. Yani mambo yale ambayo yamewekwa katika sharia lakini yamepuuzwa au yamevundwa. Sasa mambo kama yale yametuletea hatari kubwa sana. Nilikuwa nikikumbusha Nairobi, nikizungumza masala haya ya khitma, kuna shekhe mmoja nikawauliza watu msikitini ambaye amesomesha si chini ya miaka 40 pale Nairobi, amekufa, amesahauliwa kabisa. Mtu ambaye amesomesha miaka 40. Kwa nini kusahauliwa? Amesahauliwa kwa sababu watu waogopa kufanya hiki kitu kiitwacho hauli, kufanywa kila mwaka akakumbukwa. Kwa sababu ingekuwa amewekewa hauli, ingekuwa ni lazima ielezwe habari yake, na watoto ambao wamezaliwa baada ya yeye kufa ambao hawakumuona watajua kumbe baba zetu walisomeshwa na huyu na babu zetu walisomeshwa na huyu. Sasa yale mambo yaliyopangwa vile, yale yakumbusha watu nile Imtidadi ya tarikh ni extension, continuation ya tarikh, ya history. Lakini sasa haya mambo haya kuyaua, hata tarikhi yetu imepotea. Wanazuoni wakijifia hatuna habari nao, watu waliotufunua macho wakifa hatuna habari nao, kwa sababu tuwaogopa, tuwaambiwa kuwakumbuka mambo haya makosa. Sasa haya ndugu zangu, lazima tuiangalie kwa jumla, mbali masala kwamba thawabu za khidma zamfikia maiti au hazimfikii, tuiangalie khidma kwa upande wa ijtimaia, katika its social context. Tuiangalie khidma ikiendelea yatusaidia nini sisi kama jamii. Na ninapozungumza khidma, nazungumza khidma kikhidma kama ilivyokuwa ikifanywa zamani. Kikuja leo pap, dakika mbili watu wakasoma ukurasa mmoja, kwisha. Zamani ikisoma khidma watu wakasoma khidma kweli, muda ukenda kila mmoja ile juzuu aliopawa akaisoma akaimaliza. Ilikuwa haipigwi tu ukurasa mmoja inkwisha. Ikisoma na kwa adabu na kwa hishma. Ukiingia kwenye khidma ukajua hapa pana huzuni, watu wamfiliwa na mtu. Sasa haya ni mambo lazima yafufuliwe. Haya na mambo kama ya maulidi ni mambo ambayo yaturudishia ile ulfa yetu, ile tangamano na umoja na kupendana na kuhurumiana na kusikitikiana, na yale ndiyo yanaotia nguvu jamii, society kupata nguvu kwa kuona kwa kuwa langu ni lako na lako ni langu. Kwa hivyo khidma watu waione kwa namna hiyo, ndipo watakapoona umuhimu wa khidma. Kwa hivyo bila ikhtisar, hizo ndizo sababu zetu za kuamini kwamba khidma yafika kwa maiti. Na mbali na kwamba khidma ya kumfikia maiti, kuna upande huu wa social significance, ahamia ijtimaia ya khidma ambao watu wataka waiweke katika dhihni yao, kwa sababu kila jambo, kila institution ijtimai yoyote iliyowekwa katika dini ya Kiislamu ina hikma yake, na hikma yake ni ile ya kuwavuta Waislamu wakawa pamoja, wakashirikiana, wakahurumiana, wakasikitikiana, wakashirikiana katika furaha, wakashirikiana katika huzuni, ikajenga yale mahaba baina yao, na kujengeka mahaba baina yao hujengeka umoja baina yao. Watu wakakutana wakaombeana Mwenyezi Mungu, wanaume wakakutana upande wao, wanawake wakakutana upande wao. Sasa yale ni mambo ambayo, na katika mkusanyiko wowote watu wapata wakajuana, watu wakaonana, wakakumbukana. Zamani ilikuwa ni dharura katika mkusanyiko kama ule, ikiwa mba swala, ikiwa mba khidma, maana ni mtu akiwa hakuonekana ilikuwa ndipo ajulikanapo fulani, mbona hatukumuona jana, khidma jana hakuweko, leo hatukumuona, leo tatu hatukumuona. Na ni mtu ambaye atakayeweko ndipo pale ajulikanapo, akatafutwa, kumbe ni mgonjwa, akajulikana kwamba ni mgonjwa, ile kuwa hakuonekana pale. Lakini leo hatuna njia ya kujuana, hatuna klabu, hatuna nini, mahali pa kutangamana watu wakaonana, hakuna fursa ile. Kwa hivyo tumkuwa kila mmoja mbalimbali. Kwa hivyo ukiangalia kwa jumla, ukiangalia maana yake khidma kwa maana hiyo, utaiona ule umuhimu wake, na ni jambo ambalo lataka litiliwe nguvu. Na kama wasemavyo wenye akili kwamba tukikutana kusoma khidma kubwa litakuwa ni haikumfikia maiti sababu zake, si zile za khidma tu. Je, ile Allahumma ighfir lahu warhamhu waskun fil janna, wote msikitini tukaitikia amin, ile pia haimfikii maiti? Basi hatuna hasara sisi ikiwa haimfikii, lakini tutakuwa tumpata ule umoja wa kutangamana. Na sikwambii kwamba ushahidi ulioko wote una nguvu kwamba yamfikia. Kwa hivyo tusiwache kusomeana khitma, na kwa maneno haya machache.